Tunaomtumikia Kristo Yesu, tukilemewa na kupungukiwa, tunaenda kanisani au tunaenda wapi? Yeah? Tunaenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una shida yoyote na matatizo yoyote, Filipo hana suluhisho. Nikikwambia nina suluhisho utanikasirikia bure, kwa sababu hayatatimia yale ambayo ninaweza nikakwambia. Lakini hiki ambacho ninataka tushiriki kutoka kwa neno la Mungu kitatimia, upende usipende. Unabii ambao unatolewa na watu katika nchi ya Tanzania, wale wanaosema ni manabii wanasema pokea magari, sijui ninakupa haya maji yatafanya nini na nini. Huo unabii siku moja utakoma, lakini kilichosemwa na neno la Mungu hakitakosa kutimia, kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunapoanza, tunaanza kujua siri ya utakatifu na hii siri imejificha wapi, kwa sababu ukitaka uishi maisha mazuri unafaa uwe na siri, uwe na fumbo na nini kingine, na ufunuo wa hiyo siri au hilo fumbo. Sasa wachungaji wengi na wasimamizi wengi wa makanisa sasa hivi wanaishi katika siri, lakini hawajui hii siri imefunuliwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Siri hii ambayo kwa miaka mingi hata marais, wasimamizi wa nchi mbalimbali hawajaijua hii siri, kwa sababu wanaishi tu kwa siri, lakini hawajajua ufunuo wa siri hii ilifunuliwa wapi. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunafikiria kwamba kanisa ndilo suluhisho, lakini suluhisho sio kanisa. Suluhisho ni nani? Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siri kuu ya utakatifu, ukitaka uishi maisha matakatifu, unaenda kwa mganga, unashinda katika kufanya shughuli zozote za kuwapa wajane na mayatima. Siri ya kuishi katika utakatifu imejificha wapi? Siri hii sasa tumeanza masomo ya shule ya wokovu. Kuna sura ya kwanza na ya 11. Hizo ndizo ninashughulikia. Sura ya kwanza inasema siri kuu ya utakatifu. Sura ya 11 inasema neno la Mungu, maandiko. Haleluya. So siri ambayo imejificha kwa miaka mingi imefunuliwa tu katika maandiko. Huwezi ukafunuliwa siri kama hauna Roho Mtakatifu. Kusema ukweli, upende usipende, uende kwa waganga, uende kwa wachungaji wenye wamemwagiliwa mafuta ndoo mbili, hata akuwekee mikono yake, kama hauna Roho, siri hii haiwezi kufunuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna matapeli na manabii wa uongo katika nyumba ya Mungu, lakini hao matapeli wengi hawajagundua, wanawafuata tu. Kwa nini? Kwa sababu siri hii bado wanaishi ndani, hawajapata ufunuo wa siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kuhusu siri, tunaanza maandiko. Haleluya. Uko tayari mtumishi wa Mungu? Maana sio kwa maneno tu, lakini kwa maandiko. Unataka kuishi maisha matakatifu? Unataka utembee katika utakatifu? Wengi watatudanganya ya kwamba tufanye kitu fulani na kufanya kitu fulani. Tutakuwa tumesahau kila ambacho Kristo alifanya pale msalabani. Kristo pale msalabani alikuwa analipa vitu ambavyo sisi tulikuwa tulistahili kulipa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haleluya. Ili mimi kwa imani nikiamini tu na ninaanza kutembea kwa mambo ambayo alinitimizia. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hicho tutajifunza baadaye katika sura ya 4 na sura ya 14.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo utajifunza kwamba wote wanaoangalia kwa sheria na wote wanaoangalia msalabani, kuna vitu viwili wanapokea. Msalabani, Bwana Yesu asifiwe. Msalabani pale aliposulubiwa Kristo Yesu, alitutimizia vitu ambavyo kwa matendo ya sheria hatungetimiza. Haleluya. Lakini Kristo kwa kujitolea kwake na akavumilia mateso yote na mapigo yote mpaka mwishowe akasema, yote sasa nimefanya nini? Nimekamilisha. Wewe ni kuamini na kutembea ndani ya haya ambayo nimekutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanatuambia mwenye haki hataishi kwa matendo tena ya sheria, ataishi kwa nini? Kwa imani. Na kupitia kuamini kwamba Kristo alinitimizia yote pale msalabani, mimi kama ni afya ninaanza kutembea tu ndani ya afya. Bora tu niamini ya kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Nini ninafaa kuanza kulipia dawa au kuanza kutembea ndani ya uzima? Ni kuanza kutembea ndani ya afya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hiyo ni sura ya 6 tukiisongesha kwa sura ya 14. Wiki hii likikamilika, mtumishi wa Mungu, utagundua ya kwamba kwenye shule ya wokovu sisi hatuna maneno magumu au vocabularies ya kwamba tukutume mpaka kwa dictionary au kwenye kamusi utafute neno, maana ya neno fulani. Hicho nitakuwa na kumalizia wakati. Tusome Biblia hii ilirahisishwa na wale watumishi ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu kuiandika. Biblia hii ilirahisishwa na hakuna neno gumu kwenye Biblia. Neno gumu utalipata tu kwenye shule ambayo wanafundisha Biblia, na wao wenyewe hawatumii Biblia kufundisha, na inaitwa Bible school. But in the Bible school they don't use the Bible to teach you. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Ndio wanasema kwamba ni Biblia, lakini maneno ya Biblia wanayaondoa wanaweka pale. Na ndio maana unapata watumishi wengi waliotoka kule hawatoki na Roho Mtakatifu, wanatoka na akili za kibinadamu. Na we are not discouraging. Hatusemi kwamba kwenda kwenye shule ya Biblia ni vibaya. Nenda usome. Lakini chunga tu asiondoe roho ndani mwako akaweka maarifa ya hapa duniani. Bwana Yesu, nenda usome. Hatusemi kwamba kwenda kusoma ni vibaya, lakini hakikisha kwamba roho ndani mwako anazidi kukufundisha kuliko wao. Na nikijua kwamba roho ni mwalimu anayezidi watu wote au walimu wote hapa duniani, nikiwa na roho basi sihitaji mtu mwingine kunielezea kuhusu nini Biblia. Unasikia Pastor George? Kwa sababu huwezi pokea roho kama hujamjua Kristo. Hiyo ni condition number 1. Na kumjua Kristo ni kujua nini? Neno. Kwa hiyo huwezi pokea Roho Mtakatifu mwenyewe ataanzia wapi kukufundisha kama hujui hata mwanzo na mwisho wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye kazi ya Mungu au wachungaji au maaskofu, maaskofu hawapo pale kuwaongoza washirika, wako pale kuwatumikia, kuwasaidia wamjue Mungu pamoja na Kristo aliyemtuma, ili wasiongozwe tena na askofu, waanze kuongozwa na nani? Na Yesu. Ili hata hawa, maana sisi hatutaishi milele, kama mimi ndio kiongozi wenu, nikifa Kristo ashikie pale aendelee. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yanaanza kuwa tofauti tena vile tulitarajia. Yaani sasa hivi ungekuwa ushapokea gari lako, umekaa umengojea tu litimie. Bwana Yesu asifiwe. Shamba lingekuwa sasa hivi limepimwa kwenye ulimwengu wa roho, ambaye sio Roho Mtakatifu, roho mchafu, kwamba nimepokea shamba eka 5, na utaishi miaka yote mpaka unakufa, unazikwa kwenye point ukiwa unasubiria. Heri tufe tukisubiria Kristo kuliko tufe tukisubiria Yale manabii wa uongo walituambia. Bwana Yesu asifiwe. Heri ufe ukifanya nini? Ukisubiria Kristo. Maana wale wote kina Musa, kina Abrahamu, kina Daudi walikufa wakisubiria siku ile ambayo Kristo ataonekana. Walikufa na imani yao ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa ukitumainia neno ulioambiwa na nabii fulani, utazikwa na utabaki hapa hapa mpaka siku ya hukumu, na unarudi, kwa sababu hapa ndio kwenu. Wewe unasubiria vitu vya wapi? Vya hapa. Wakolosai 3:1 anatuambia sasa, kwa sababu tumefufuliwa na Kristo, tufikirini yaliyo juu ambako Kristo ameketi. Kama master wetu ameketi kule, wewe mbona unafikiria ya hapa? Na kama wewe ni nabii, tumia akili bwana. Master yuko kule, wewe unaambia watu vitu vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunaelewana? Ukiwa hapa na ni nabii ambaye unaahidi watu vitu vya dunia hii, na wewe ni wa wapi? Na kuna mtu alikutuma uwarecruit. Maana tunajua mfalme ambaye amejichukulia utawala wa hii dunia, kumbe ni nani? Nyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unaahidi watu vitu vya dunia hii, jua ya kwamba na wewe ni wa Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tukijua nini? Tuishi tukijua nini? Usiwe unasema kwamba hizi ni siku za mwisho, na wewe maisha yako yenyewe haionyeshi siku za mwisho. Yanaonyesha kwamba miaka fulani imebaki, bado unahusika katika matendo fulani ya dunia hii. Ukijua kwamba hizi ni siku za mwisho, hamisha akili yako na moyo wako viwe wapi? Maana hapa duniani sisi ni nani? Wapitaji. Mimi huku ninaweza nikajenga nyumba ya permanent kweli? Hapa Tanzania mimi ninaruhusiwa kujenga nyumba ya permanent? Kwa nini? Tena hata passport yenyewe inasema umepewa siku 30 peke yake. Kwa siku 30 unajenga nyumba ya permanent? Uishi ndani, hata itakamilika kama bado siku. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua wewe ni mpitaji hapa duniani, hamna haja ya kufanya mambo mengi hapa. Invest katika kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yote yako kwenye Biblia. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Lakini tutapata ukweli wake. Siri kuu ya utakatifu ipo katika neno la Mungu ambalo ni maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tunafundishana sura mbili kwa pamoja. Sura ya kwanza na ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza maandiko, na usikose kuwa na hisi nakala. Kama kuna yule ndugu wa Bunda, yule. Ijeonadi. Kuja nakupa, kwa sababu Wajaluo wanapenda Kiingereza, na kubariki na cha Kiingereza. Hiki cha Kiingereza. Amina mtumishi. Biblia inasema kwamba na yeyote aliye na kidogo, hiyo ni ufahamu. Aliye na kidogo kidogo atafanya nini? Huyu jamaa wakati tulikuwa kwenye mfundishaji Uganda alionyesha ana nini? Ana kidogo. Kwa hivyo tumempa full information. Bwana Yesu asifiwe. Na nimemkuta kumbe ameketi kule. Kumbe ukitaka baraka, Pastor Paul, naona kukaa humu utakosa baraka kule. Sikujua alipoketi kabisa. Kule. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba uwe sasa unakaa nyuma. Jifunze kunyenyekea. Jifunze kufanya nini? Kunyenyekea. Maana ukinyenyekea hapo ndo utakuwa unaonyesha upendo. Kristo kama hangenyenyekea, sisi hatungekuwa tunatembea katika upendo ambao alitusababishia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kunyenyekea kwake Kristo hadi kifo chake msalabani ndicho kilisababisha Mungu akaamuru sasa pendo lake tena lije kwetu. Sisi tulikuwa tumetengwa kwa sababu ya dhambi. Kristo ali. So hicho kitabu katika kupeana sipeani kwa nini? Kwa sababu ya unyenyekevu. Mungu mwenyewe amesema Ameona iwe hivyo kwa sababu mimi sikumuona alipokuwa ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Nakala hizi hazina maneno mazito, ni maandiko tu yako pale. Isaya anasema ya kwamba kidogo, na hilo linafanya kitu tunaita ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema ya kwamba wewe ni wa Kristo, ni mfuasi wa Kristo, lakini ndani yako hamna neno. Wewe ni muongo tu. Kwa sababu shetani akija haji na Viingereza. Shetani akikukujia wewe haji kwa namna ya kuongea Kiswahili sanifu. Anakuja kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali ni kama anakuja kwa neno na apate ndani mwako hamna neno, nini kitafanyika? Wewe utafikiri unamtumikia Kristo, kumbe umefuata maneno ya nani? Ya shetani. Tutajifunza hilo katika sura ya 3 na sura ya 13. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alipompata Adamu, Adamu alikuwa na neno la Mungu, na shetani akamuokota tu akamwambia, ati Mungu alisema nini? Alisema tukikula hilo tunda tutafanya nini? Tutakufa. Sasa anamwambia mkewe Adamu, alisema hivyo? Ndiyo, alisema hivyo. Tena akahakikisha kabisa kwamba tutafanya nini? Tutakufa. Shetani akatumia tu neno la rahisi, akamwambia hamtakufa, hakika hamtakufa. Sasa kilichomchanganya mkewe Adam kilikuwa ni hakika. Yaani neno la nani sasa liko hakika hapa? La Mungu au la shetani? So ndio maana sisi Waafrika tunaishi katika wakati ambao mtu akikwambia Mungu mmoja, wewe unaamini kabisa kwa kweli. Sasa shetani alikuja akawaambia, hebu niwaambie watumishi wa Mungu, tusiamini mtu akituambia kwamba huko kwetu tunatumia huo mtindo. Tumpe tu muda huyu mtu. Kama hili neno halipo ndani mwake, tutaona tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sasa hili neno likae kwa wingi ndani mwetu. Biblia inasema hivyo. Paulo anapowaandikia Waefeso, ujumbe ambao aliandikia kanisa la Efeso, alisema neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwenu, na huyo ni Kristo. Kristo peke yake ndiye aliyemshinda shetani. Adamu hakumshinda. Kwa nini? Neno hili la Mungu, japo kwa Mungu alikuwa amewaambia, lakini hilo neno ni mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kumtoa kwanza nyumbani, amtoe kwao, ampeleke mahali fulani, ili sasa aanze kumtesa. Kazi ambayo shetani ako hapa duniani kufanya ni kutoa akili yako na moyo wako nyumbani, akupeleke hapa hapa, ili aanze sasa kukufanyia mabaya yote, kwa sababu anajua kwamba nyumbani uko na ulinzi wote, uko na ulinzi wa Baba pamoja na malaika na watu wote. Kwa hivyo akiingiza tu neno lake ndani mwako, uliamini, umeshatolewa nyumbani. Sasa ulinzi aliyokuahidi Mungu juu yako unaondolewa. Hapo ndo shetani anapata sasa nafasi, anasema sasa haendi gym tena, hana haja ya kwenda gym, yaani kwa kupuliza tu huko gym. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ameishi kutafuta hilo katika maisha yako na hajapata nafasi. Siku utakapoamini tu neno la uongo, hapo ndipo shetani atajenga makazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tumeelewana watumishi wa Mungu? So siri hii ambayo ni Kristo Yesu tunaipata katika Warumi 16. Bwana Yesu asifiwe.
16.
Tuko pale wote, tunataka kila mtu afike pale. Naamini kila mtumishi wa Mungu aliye hapa yuko na Biblia. Uko pale mtumishi wa Mungu?
Mstari.
16:25.
Biblia inasema wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele. 26. Ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisemi kwamba mafuta ni mabaya. Mafuta ndio, hata na mimi nina mafuta. Haleluya. Na watumishi hao wana mafuta. Na tuheshimu nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo mafuta, kusema kweli, yasipomwagiwa juu yako kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, wewe ni mkebe tu, hamna kitu. Kwa sababu siri za mbinguni anayefunua sio mafuta, sio kola, ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Tunaweza tukaishi na mafuta yale tulimwagiwa na jina kubwa, lakini kama Roho ndani mwetu hayumo, hatuna siri ya mbinguni, kwa sababu Roho ndiye aliyekuwa mbinguni. Wewe umewahi kuwa mbinguni? Na ndio maana mtu mwenye hana Roho wa Mungu unamjua tu kirahisi. Ndoto zake, maono yake na unabii wake wote ni kuhusu mambo ya wapi? Ya hapa duniani. Hajawahi kuwa huko. Hana mtu ambaye aliwahi kuwa wapi? Mbinguni. Na watu kama hao neno hili wanalizungumza, yani wanalisoma ni kama gazeti, na wanafuata vile habari ilivyo. Hawana yule wa kuwasaidia wapambanue hili neno vizuri ili walielewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama watangazaji wa habari, yeye akipewa nakala na Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna roho wa kukuongoza kwenye hili neno, unaweza shangaa hata unalitumia hili neno kujitajirisha ili watu wakulipe. Na Kristo anakuja na nini mkononi? Mkononi.
Na ujira.
Kwani ujira analetea nani?
Mimi.
Mimi. Hili neno haliko hapa kunifaidisha, liko hapa kufaidisha wewe. Likishakufaidisha, Kristo anakuja kufanya nini? Kunilipa mimi. Sina haja ya malipo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama angejua kwamba wewe ndio utanilipia, kusema kweli, kulipia tu nauli yangu kutoka Kenya kuja huku, it is very expensive. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wapendwa wametoka Kenya, tungesema kwamba kanisa lichange au watumishi wa Mungu Tanzania wachanga. Hatusemi kwamba mngeshindwa kuchanga, lakini mngenung'unika. Ndivyo ilivyo katika kanisa la sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa nini yeye akanipa nauli na akawapa watumishi wa Mungu ambao tumetembea nao nauli? Kwa sababu alitaka hili neno aliloweka ndani mwetu likufaidi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Siri kuu. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu anafunua hii siri kuu. Kama huna roho utaishi kwa mwili. Maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Warumi 8:14 inasema hivyo. Kama hauongozwi na Roho wa Mungu, wewe ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu.
Warumi 8:14 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Sasa Roho wa Mungu hawezi kukuongoza kuambia watu magari peke yake na mashamba na akose kukupea neno la onyo.
Kuhusu hao wanaoishi katika dhambi. Angalia kanisa la sasa. Kama kweli huyu ni Roho wa Mungu anayewaongoza watu, Bwana Yesu asifiwe. Basi angekuwa pia anawasilisha ujumbe wa kuambia watu waache dhambi. Yule Roho aliyekuwa juu ya Yohana Mbatizaji ndiye yule Roho aliyekuwa juu ya Eliya, ndiye yule Roho aliyekuwa juu ya Yesu Kristo, ndiye yule Roho ambaye mitume waliambiwa wasubiri, wasiondoke mpaka yule Roho wa ahadi atakapokuja juu yao. Na Kristo Yesu anaeleza habari kamili kuhusu huyu Roho Mtakatifu katika Yohana 16 ya kwamba atakapokuja huyo Roho juu yenu, nanyi mtafanya nini? Mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watumishi wa Mungu, kama hauna Roho basi unatumia mwili katika kufikiria, kuhubiri na kufanya kila kitu. Kama sio Roho anakusaidia kuhubiri, basi wewe unatumia nini? Mwili. Na yeyote anayeongozwa na mwili, mwisho wake ni wapi? Motoni. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tunaelewana? Sasa hapa tuko katika mchakato wa kuliamsha kanisa lililolala. Hatuko hapa kufanya shughuli yoyote inayotuhusu sisi wenyewe. Ni kwamba tumelala. Na Warumi 11:13 inatuambia fanyeni kila kitu mkijua wakati, maana saa ya kulala imefanya nini? Imekwisha. Zinduka katika usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeishi kwa kudanganywa na manabii wa uongo, zinduka katika usingizi. Maana sio pesa zetu zinafanya tupate wokovu. Sio kwa matendo yetu mazuri ndio tukapokea wokovu. Ni kwa njia ipi? Ni kwa neema, wala hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza 3:16 Biblia inasema ya kwamba na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Siri kuu. Hii siri imewashinda hata wafalme wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua kwamba kanisa fulani halina hii siri, hawawezi wakahubiri kuhusu Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo siri kuu. Na ukisikia Biblia mtu anaisoma mahali popote, jua ya kwamba anasoma kumuhusu nani? Yesu. Maana yeye ndiye. Hiyo ndio sababu alikuwako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu neno akafanyika mwili na akazaliwa kama mtoto mchanga. Haleluya. Na akakaa kwetu, neno likakaa kwetu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu hangekuwa pamoja nasi pasipo Emmanuel kuzaliwa hapa duniani na kuishi maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena hapo nyuma tulikuwa tunahisi tu uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Sasa makazi ya Mungu kupitia Kristo Yesu yapo na nani? Na wanadamu. Ndio maana ya Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Unampeleka wapi? Yuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno lilifanyika mwili. Kristo akaja kwetu na akahubiriwa ulimwenguni kote. Na nimeona hata walioamini habari za Kristo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha it is true. Hili Ni kweli, kwa sababu hakungekuwa na idadi kubwa ya watu kama hawa kama hili neno halingekuwa la kweli. Kwa hivyo hili neno ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu sisi peke yetu tunakiri kwamba Kristo ni neno la Mungu, na hata wale wa dini mbalimbali kule nje na wao pia wanakiri ya kwamba Kristo ndiye nabii ambaye kwa sasa hivi anajulikana alipo. Maana alikwenda watu wakifanya nini? Sasa hivi anajulikana alipo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni rahisi sana wakule aambiwe na akuje huku, lakini ni vigumu sana kutoa mtu hapa kumpeleka kule, kwa sababu huko ninaenda sasa kwa nani haswa, hata sijui alipo. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema ukweli, kwa hili neno peke yake ndilo kila goti litafanya nini? Litapigwa, na kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni nani? Ni Bwana. Na usishangae kuona askofu wako na yeye pia koti chini. Tusifikiri kwamba jina askofu linafanya wao wawe mbinguni ndio wasimamizi, kwamba wale wa The Faith Ministry njoni huku wapendwa. Na yeye pia koti chini. Na yeye pia akiri kwamba Kristo ni nani? Ni Bwana. Kama hakuongoza vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Maana Biblia inasema, na kama jina lako halikupatikana katika kitabu cha uzima, there is no discussion, there is no chamber for discussion. Hakuna mahali pa kusema kwamba Bwana, kwa jina lako nilitoa pepo au nini na nini. Simple. Ondoka kwangu, mimi sifanyi nini? You can imagine askofu anaambiwa hivyo na wewe ndio mchungaji ulikuwa unafanya chini yake. Lakini tuko na wakati wa kujiandaa, watumishi wa Mungu. Nani anaamini tuko na saa ya kujiandaa? Saa tunayo hii saa, saa hii. Yaani wokovu ni sasa hivi. Hii ndio saa ya kujiandaa. Nani yuko tayari kujiandaa? Kristo akija asikukatae, asikutupilie mbali. Usiwe umemaliza nauli yako kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka maeneo yote hayo, na Kristo mwisho akwambia ondoka kwangu, sikujui. Kristo akikwambia hivyo ni final. Unajua shule afadhali unaambiwa urudie, utarudia. Huko utarudia wapi? Na ndio dunia inaisha na mbingu pia inaondolewa. Kwani utarudia wapi? Repeating itafanyika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingekuwa hivyo hata katika shule, wanafunzi wote wangekuwa wanajitahidi ya kwamba ukishamaliza class 1 wanaangusha darasa, hamna tena class 1. Kila mwanafunzi angekuwa anajitahidi. Kinachowatia kiburi ni lile darasa kubaki pale pale limesimama. Linampa kiburi ya kusema hata kama nitaanguka mtihani, bado kuna nafasi ya nini? Ya kurudia. Sisi hatuna nafasi ya kuishi tena hapa duniani. Nafasi tunayo ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni afadhali hii nafasi uitumie kwa kumuishia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama katika makanisa mahubiri yetu sana sana au mara nyingi ni kuhusu vitu vya dunia hii, basi hatujui Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuwa nembo za kanisa zetu zinaweza kuwa Mponyaji ni Yesu Ministries International, lakini ukiingia pale wana michakato yao ya kuwaponya watu. Yaani kwa nje, Biblia inasema kwa nje kaburi limepambwa, lakini kwa ndani ni nini? Ni mifupa. Sasa tuache hata majina mazuri kule nje, lakini hapa ndani tuwe tunaandaa watu vilivyo.
Yesu asifiwe. Tuwafundishe watu wamjue Kristo. Paulo anasema sihitaji kujua neno lolote kwenu, bali Kristo naye amesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata sihitaji nijue ziwa liko wapi hapa, sitaki nijue. Kilichonileta ni Kristo. Sitaki nijue maisha, sijui mchungaji, mimi maisha yangu yana shida shida. Kristo anataka uishi kwa shida hivyo ndio umtumikie. Ukipata mali hutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haya ambayo unapitia, sema tu Bwana, mapenzi yako yafanye nini? Wacha kuomba mali. Kwenye umaskini, Bwana, mapenzi yako. Kristo alitupea sala nzuri sana. Kwenye hii hali, mapenzi yako. Mimi sijui mapenzi ya Mungu. Na kusema kweli, hakuna mwanadamu ambaye ameingia kwa akili ya Mungu akajua mapenzi yake kwako. Huyo ni nabii wa uongo tu. Ni Roho Mtakatifu ndiye ako katika akili za Mungu. Ndiye anaweza akakushauri vizuri kuhusu kuomba na kuhusu kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri kuzuri hakutokani na experience wala akili ambazo umejifunza mahali. Unaweza kupokea Roho Mtakatifu leo na ukatoa ujumbe ambao unashinda mtu aliyeokoka miaka 70 iliyoisha. Bwana Yesu asifiwe. Habari ni kwamba Kristo Yesu. Basi kama hili hekalu limejengwa, kama sio kwa mipango ya Kristo wala kwa injili ya Kristo kushirikishwa hapa, hii basi sio hekalu tena, ni jumba la biashara, au tunaweza kuita kwa jina lingine nzuri, bar ambapo watu wanaburudika. Tunafaa tugeuze majengo kama haya yawe majengo yanayoleta utukufu kwa Bwana, sio sehemu ya entertainment. Mtu akitoka anasema kwamba nimechekeshwa jamani, babu zangu, huyo mchungaji naye mwagie machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kristo angetutuma tuwape watu vitu, angetupea magari, mashamba na kila kitu. Haingekuwa unaahidi, kwa sababu Bwana yule Mungu ambaye alikuwa anafanya kwa ishara katika Agano la Kale, ilikuwa ukiomba unaona ishara yenyewe hapa, kama ni gari lenyewe linasimama hapa, angetupea vitu. Lakini cha kushangaza alitupea nini? Ili kupitia hili neno huyu mtu mapenzi ya Mungu yakitimizwa juu yake anapata chochote anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mchungaji mmoja alinidanganya, aliniletea ujumbe wa uongo, akasema na upokee gari, nifanyie nini? Kwa sababu wewe uliyenipa unayeniambia kuhusu gari unajua la kufanyia, nifanyie nini? Mungu amekwambia kwamba hilo gari natumia kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo sijaoa, wakati huo sijakamilika vizuri kwenye wokovu. Hilo gari silingenipeleka kwa mauti tena haraka sana. Vitu vingine Kristo alitupea tupokeze watu kitu kimoja, neno. Ukipata mtu anakuambia kuhusu magari na nini cha dunia hii, jua kwamba hana hili ndani mwake, yaani hana Kristo. Hatutaki tuwadanganye ndugu zetu wa Tanzania. Mtu akikwambia kuhusu gari, naona ukiendesha gari, anakudanganya. Ama watu kama hao hawako hapa Tanzania. Paulo, injili ambayo Paulo anatupea katika Warumi 16:25 na 26, anasema injili ya Kristo. Paulo alihubiri injili gani? Injili gani, watumishi wa Mungu? Ni injili kuhusu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe injili gani? Isaya anauliza, ni nani aliyeisadiki?
Ripoti ya nani? Kwa sababu ripoti sasa hivi ni nyingi. Tuko na madhehebu kule Kenya, wana wakati wa ripoti. Hamna hata ripoti moja inaweza kuwa inatoka kwa Bwana. Wao tu ni ripoti inayonifikia ndani ya moyo wangu ni kwamba hapa ndani tuko na mauti, inaweza ikatokea wakati wowote.